Haleluya. Nakusalimu kwa jina la Yesu. Karibu sana kwenye series ya videos ambazo nimekuwa nikizitoa kila wiki. Naamini Mungu ana mpango na maisha yako, ndio maana amekupa kusikiliza au kutazama video hii. Kabla hapo, naomba nimwombe Bwana. Thank you Lord Jesus. Asante Bwana kwa neema yako. Asante kwa msikilizaji anaenda kusikiliza, mpe neema ya kusikia na kuelewa. Asante kwa coordinators wengine wote ambao niko nao kwenye hiki chumba kwa ajili ya hii kazi, na wakabidhi mikononi mwako pia katika jina la Yesu. Amen. Ninatamani kukuambia kwamba Mungu ana mpango na maisha yako. Last weeks tumekuwa na videos kuhusu uamsho kupitia kutumia muda binafsi na Mungu, na leo naenda kuzungumza kuhusu neno la Mungu katika uamsho. Na wiki ijayo tutakuwa pamoja na mtumishi wa Mungu Mchungaji Mhayaya ambaye nitakuwa nikimhoji au nikimuuliza maswali, atakuwa akijibu maswali mbalimbali yanayohusu ulimwengu wa roho sana sana. Kwa atajibu maswali mengi ulimwengu wa roho na namna ambavyo ulimwengu wa roho una nguvu za giza zinajaribu kusimama kuzuia uamsho usitokee, kuleta vitu mbalimbali ambavyo vinaingia na kuzuia uamsho kwenye kanisa, na kuleta upotevu mwingi katika dunia, hususan katika siku za mwisho. Ni mtu ambaye ametembea na Mungu miaka mingi, zaidi ya miaka 40 au 50 amekuwa katika kumtumikia Mungu. Kwa hiyo ni mtu ambaye amejaa neno la Mungu na amejaa uzoefu katika utumishi. Kwa ataleta neno la Mungu pamoja na experience yake na mafunuo ambayo Mungu amempa, na naamini you're going to, yani utaenda kuguswa katika namna tofauti, na utakapoviweka katika matendo utaona namna ambavyo Mungu anabadilisha maisha yako. Na nimefundisha kuhusu kutumia muda binafsi pamoja na Mungu, na utakapopeleka hayo niliyofundisha katika matendo utaona namna ambavyo Mungu ataenda kufanya kitu kwenye maisha yako. Yani kimsingi wewe unakuwa unajiandaa Mungu kutumia wewe, unajiandaa kutembea na Mungu, unakuwa umeandaa mazingira ya neema ya Mungu kufanya kazi kwenye maisha yako. Na neema ya Mungu wakati wote inasubiri mtu ambaye amejiandaa. Kwa hiyo utapata nafasi ya kutenda sawasawa na neema ya Mungu ambavyo inakuongoza. Kwa leo naenda kufundisha kuhusu kutumia, inaweza kuwa sehemu pia ya kutumia muda na Mungu, neno la Mungu katika uamsho, namna ya kusoma neno la Mungu na kwa nini neno la Mungu ni la muhimu kwenye maisha yako, kusoma neno la Mungu, Biblia. Sasa napenda kwanza kwa hii declaration. Kuna vitabu vingi, there are so many books in the world, kuna vitabu vingi duniani, lakini Biblia ndiyo neno la Mungu lililohakikiwa. Kwa hiyo ninapoongelea kuhusu neno la Mungu kwa habari ya kitabu, ninaongelea neno la Mungu, Biblia. Biblia ndio kitabu pekee ambacho ni neno la Mungu lililohakikiwa. Sasa sitaki kwenda kwenye details kwa nini Biblia, hiyo huenda inachukua wakati mwingine na sio leo, lakini leo nitafundisha umuhimu wa kusoma neno la Mungu, Biblia, na Mungu atatusaidia katika hilo. Hallelujah. Glory to God. Na furaha sana kushare na wewe kuhusu hiki. Naweza nikaanza kusema kwamba moja ya tabia inayoonyesha mtu yuko ndani ya uamsho au ameamka katika anavyotembea na Mungu au katika utumishi wake mbele za Mungu ni njaa na kiu ya kusoma neno la Mungu. Kwa hiyo njaa na kiu ya Mungu, ya neno la Mungu ndio kiashiria cha kwanza cha, au niweze kiashiria muhimu cha huyu mtu yupo katika uamsho. Kwa sababu ukiwa katika uamsho unakuwa na njaa na neno la Mungu. Na tuna kizazi leo ambacho kimepoteza njaa ya neno la Mungu. Tuko passionate, tuko excited na vitu vingi. Mambo ni mengi ambayo tuko excited nayo. Kasoro neno la Mungu, hatuko excited na neno la Mungu. Hatuna shauku ya kukaa karibu na neno la Mungu. Sasa ukisoma kitabu cha Matendo sura ya pili, nitasoma Matendo sura ya pili ya 42. Inasema hivi: wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Anyways, ngoja nisome full ili upate context zaidi hapo. Tuone Petro alikuwa anaongea, I mean maandiko yanaongea haya kikiwa kimetokea nini? Matendo sura ya pili. Sasa huu ni wakati ambapo Roho Mtakatifu ameshuka, watu wamejaa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ninaongelea first hand experience of revival, first hand experience of revival, yani ule wakati ambapo Roho Mtakatifu ameshuka. Na Matendo ya sura ya pili, the good thing, kitu kizuri kuhusu Matendo sura ya pili, au naweza kusema kitabu cha Matendo, Unasoma kitabu cha Matendo alafu unakiweka practical kwenye maisha yako, kwa sababu kile ndio kipindi ambacho kanisa lilikuwa lina uamsho. Kwa if we want to look at an example of a church, tukitaka tuangalie mfano wa kanisa, tunaangalia Matendo sura ya pili. Kama haijaalign na Matendo sura ya pili, tunajua kwamba kuna kitu kinakosekana. Kama kwenye kanisa linakosa maisha ya Matendo sura ya pili, tayari kuna kitu kimekosekana kwenye kanisa. Sasa tunaweza tukaleta excuse nyingi ambazo zinatufanya tusionekane kama Matendo sura ya pili, kuna mambo haya, kuna ratiba, kuna watu wako busy. Ni sawa na ni excuse, na ndio maana zinaitwa excuse, lakini tayari umetoka kwenye Matendo sura ya pili. Kwa hiyo Matendo sura ya pili au kitabu cha Matendo yote. Kitabu cha Matendo ni mfano wa functioning ya kanisa leo. Sasa Matendo sura ya pili ndio exact point ambayo mara ya kwanza Roho Mtakatifu ameshuka. Petro, Matendo sura ya pili, Petro anahubiri. Na katika maneno baada ya kuhubiri mstari wa 40 anaanza kusema akawashuhudia kwa maneno mengine mengi na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao walipokea neno lake, waliopokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000, kanisa likajaa. Lakini Biblia inasema mstari wa 42, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume, na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote ushirika. Sasa hapo inaendelea kumalizia. Lakini unaona walipokuwa wamejaa Roho Mtakatifu, watu walipokuwa wamehubiriwa Injili wakaokoka, wakajaa Roho Mtakatifu, wakabatizwa, na uwepo wa Mungu ukawepo na shuhuda zikawepo za ishara, miujiza na mambo mengine. Kipi cha msingi walichokuwa wakifanya wao ambacho hiyo vingine matendo ya miujiza na nini, miujiza kutokea na nini, hizo ni outcomes. Sasa wao walichokuwa wakifanya ni nini? Mstari wa 42, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. So utaona hapo kusali ni neno maombi, wakidumu katika prayers. Kusoma Biblia ya Kiingereza ni maombi. Anyway, kwa hiyo unaona moja ya jambo lilodumu katika hilo ni kukaa katika fundisho la mitume na katika ushirika. Naamini huenda ni ibada za pamoja, na maybe katika kumega mkate, naamini ni meza ya Bwana, na naamini katika kusali, katika maombi. Kwa unaona eneo la kudumu katika fundisho la mitume. Kipindi kile huenda hawakuwa, kimsingi hawakuwa na Biblia ambayo ipo compiled kama ambayo tuko nayo leo. Of course kulikuwa na vitabu vingine, lakini hawakuwa na Biblia ambayo tuko compiled kama tuko nayo leo. Kwa hiyo lakini walidumu katika fundisho la mitume. This is very very important. Uamsho ulipotokea, moja ya kitu cha muhimu ambalo lilifanya kanisa likae pamoja ni kukaa katika neno la Mungu. Sasa njaa ya neno la Mungu ni jambo la muhimu sana. Watu wanapokuwa wamekosa njaa ya neno la Mungu, wanaweza wakawa wanafanya maombi, wanaweza wakawa wanaimba, wanaweza wakawa wanafanya vitu vingi, lakini wamekosa njaa ya neno la Mungu. Sasa njaa ya neno la Mungu ni ya muhimu, na tutaenda kuangalia kwa nini njaa ya neno la Mungu inafanya kuwa ni jambo la muhimu sana. Kwa sababu okay, uamsho wa mtu binafsi unapokuwa unatokea, au mtu binafsi anapokuwa katika uamsho, roho yake inakuwa ina nguvu. Sasa roho yake ndio tunaposema mtu anaamka, maana yake tunamaanisha roho yake inaamka, sio mwili wake. Roho yake inaamka. Kwa roho yake ambayo inakuwa katika hali ya kulala imeamka, maana yake inapokuwa inakuwa awakened, not just revived and awakened. Imeamka na naweza kusema imepata na nguvu pia. Yes, imeamka na imepata na nguvu. Kwa hiyo roho yake inapokuwa ina nguvu, kumbuka nishafundisha, unaweza kaangalia video iliyopita. Mwanadamu ni sehemu tatu, ni mwili, nafsi na roho. Yeye kimsingi ni roho, anaishi katika mwili na anayo nafsi. Sasa huyu mwanadamu roho yake inapokuwa imeamka, manake ipo excited, ina nguvu, ina uwezo, ina mamlaka. Roho yake inapokuwa katika hiyo hali inakuwa inashinda vita katika nafsi, ambapo kwenye nafsi ndio vita inapigana kati ya mwili na roho. Kwa hiyo inakuwa inashinda vita. Kwa inapokuwa inashinda vita, linatimia lile neno ambalo linasema kwamba mkienenda kwa roho, maana yake roho ndio inakuwa inaongoza, hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa hiyo mtu anakuwa anaongozwa na roho. Kwa mtu anapokuwa anaongozwa na roho, anakuwa anatenda mambo ambayo yanakuwa katika hali ya uamsho. Haleluya. Kwa hiyo mtu anapokuwa anatembea katika hiyo hali, hiyo ndio hali ambayo Mungu anaitazamia kwa mtu aliyempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa kuendelea, unaweza kusoma kitabu cha Waefeso au tuangalie kidogo.
Waefeso 5, tusome Waefeso 5:14. Efeso 5 kuanzia mstari wa 14. Biblia inasema hivyo, nasema hivi: hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Sasa unaona hapa anamwaddress mtu, anasema amka wewe usinziaye. Anamwaddress nani? Ana address kanisa? No. Anamwaddress mtu binafsi. Anawaddress mwili wake? No. Hauaddress mwili wake. Ana address nafsi yake, ufikirio wake, utashi wake. Unaona kwamba anaenda anaiaddress spirit ya huyo mwanadamu ili ipate nguvu ya kupambana katika nafsi, iungamanike na nafsi kumshinda roho, kumshinda mwili. Kwa anasema hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu na Kristo akuangaze. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, na kama si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiuokoa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. Mstari wa 17. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Sasa unaona, msiwe wajinga. You have to study. Inabidi usome, uondoe ujinga, na ujinga unaondoka kwa kutafuta kumjua Mungu. Na mjuaje Mungu? Unatafuta kulijua neno la Mungu. Kwa unavyotafuta kulijua neno la Mungu, ujinga unaondoka ndani yako. Ujinga unaondoka kwenye utashi wako, kwenye akili yako, kwa sababu roho yako inapata nguvu. Roho yako inavyopata nguvu, ina uwezo wa kutenda kazi kwa ukaribu na Roho Mtakatifu. Angalia kitabu cha Korintho wa kwanza sura 6 mstari wa 17. Biblia inasema kwamba tusome. Biblia inasema kwamba wote wale walioungamanishwa na Mungu walioungamanishwa na Mungu wamekuwa roho moja naye. Kwa sababu ya muda anyways. Walioungamanishwa na Mungu hao wamekuwa roho. Ukiungamanishwa na Yesu Kristo unakuwa roho moja naye. Kwa roho ya Mungu manake anakuja anaungamanika na roho yako. Unaweza kaenda kusoma mwenyewe hicho kitabu. Roho ya Mungu anaungamanika na roho yako, inakuwa the same, inakuwa kitu kimoja. Baada ya roho ya Mungu kuungamanika na roho yako, inakuwa ni kitu kimoja. Kwa hiyo kiwango cha roho yako kupokea ni kiwango cha utayari wako wewe mwenyewe, sio utayari wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu wakati wote yuko tayari kuachilia. Biblia inasema kwamba Mungu anatoa roho wake pasipo kipimo. Kwa roho ya Mungu yupo tayari kuachilia. Kwa roho ya Mungu, kwa sababu yupo tayari kuachilia, ni sisi kuongeza kiwango chetu. It is us to increase, to enlarge our capacity to receive. Unaongezaje kiwango chako au upana wa kupokea? Kwa kumjua Mungu zaidi, kwa kusoma neno la Mungu zaidi. You need to study. Unabidi usome neno la Mungu, umsome Mungu. Sasa unamsome Mungu, mtu anajiuliza unamsomaje Mungu? Hapo Yohana 1, Yohana 1:1 kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. So when we are studying, tunapokuwa tunamsoma Mungu, tunakuwa tunalisoma neno lake, kwa sababu kupitia kulisoma neno lake tunakuwa tunamfahamu tabia za Mungu, tunakuwa tunamfahamu Mungu alivyo. Kwa neno la Mungu ni neno la maneno ya Yesu Kristo ni roho. Kwa unapokuwa unasoma neno la Mungu, unakuwa yale maneno yanayoyasoma ukiwa unasoma ukiwa moyo wako uko wazi, kimsingi Roho wa Mungu anakuwa anaivuvia roho yako. Akianza kuivuvia roho yako, roho yako sasa inakuwa aligned kupokea inakuwa aligned kupokea kutoka kwa Roho Mtakatifu. Huyu ni Roho Mtakatifu, chukulia mkono. Umeungamanika na roho yetu, umekuwa kitu kimoja. Kwa unapokuwa unapokea kutoka kwa Roho wa Mungu, unaposoma neno la Mungu, nakuwa ninakaa sawa sawa kupokea kila kitu ambacho kinatoka kwa Mungu. Kwa Roho Mtakatifu anapoleta vitu vinakuwa sasa vinaweza kuingia kwenye maisha yangu na kufanya kazi kwa sababu nimekaa sawa sawa na neno la Mungu. Unapokuwa hujakaa sawa sawa na neno la Mungu, au unapokuwa hulijui neno la Mungu kisawa sawa, Roho wa Mungu anapokuwa anaachilia vitu kwenye maisha yako au kwenye roho yako, haviwezi kukutana na wewe kwa sababu huja aligned. Roho yako imelala au imechoka, haina nguvu ya kubeba kile kitu ambacho kinakipokea. Nilitoa mfano nikasema mara nyingi Mungu anavyomwangalia mwanadamu, hamwangalii mwanadamu kama mwili wa mwanadamu, anaangalia mwanadamu kama roho ya mwanadamu. Napoongelea habari za muamini. Kwa kuna muamini mwingine anapokuwa kwenye maisha yake ya kawaida, Mungu akiangalia roho yake au roho yake inavyokuwa katika ulimwengu wa roho imechoka, mwingine inaumwa na nyingine imefungwa. Kwa mwingine anaweza akawa amechoka, yani Ameokoka, amempokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yake, lakini amelikosa neno la Mungu kwenye maisha yake. Kwa amechoka, yani hana nguvu, yani ni kama mtu ajala siku tatu, anaenda kanisani, anaenda hivi, amechoka, anarudi amechoka. Yani ukimview kwenye ulimwengu wa roho ni kama mtu ajala siku tatu nne, yani anaumwa. Kuna mwingine anakwenda amesimama, yuko vizuri. Kwa hiyo ninafuatana na namna mtu ambavyo amepokea kutoka kwa Mungu. Sasa hiyo pia inafuatana na wewe umejiachilia namna gani kwa Mungu, na namna mojawapo ya msingi ya nguvu ya kulisha roho yako au kumlisha mtu wako wa ndani ni kupitia kusoma neno la Mungu. Weka ratiba, weka mpango wa kusoma Biblia kila siku without excuse. Kusoma, narudia, kusoma Biblia kila siku without excuse. Jiwekee utaratibu wa kusoma neno la Mungu. Sasa mtu anaweza kusema fulani amekomaa kiroho. Unajua neno hilo linatumika sana. Amekomaa kiroho, amekuwa kiroho. Lakini kwa sababu tunaangalia matendo ya nje ya mtu ambao ni vizuri, tunajitahidi, tunamfahamu mtu kwa matunda yake, mti tunamfahamu kwa matunda yake, hata mtu tunamfahamu pia kwa matunda yake. Lakini mtu anavyoendelea kusoma neno la Mungu, neno la Mungu anapoendelea kulisoma, nimesema linaichochea roho yako au linachochea uungu kwenye roho yako. Unaanza kumfanania Mungu. Ukianza kumfanania Mungu, tabia za kimungu zinaanza kuzaliwa kwenye maisha yako. Sasa tabia za kimungu zinavyoanza kuzaliwa kwenye maisha yako, tabia za kimungu zinavyoanza kuzaliwa kwenye maisha yako, unaanza kumfanania Mungu, unaweza kupokea vitu vya kimungu, unaanza kukua kiroho. Na inawezekana mtu hata akawa kiongozi wa kidini, hata akawa mchungaji, lakini hajalizoelea neno la Mungu. Hata akawa mtumishi anatumika kwa vipawa na karama, lakini hajakaa kwenye neno la Mungu. Kwa sababu hajakaa kwenye neno la Mungu, maisha yake hayana semeje, hajajikita vizuri katika misingi ya neno la Mungu. Na unakuta amekuwa mtu mtumishi wa Mungu, mara ghafla mnasikia ana mtumishi mashuhuri fulani ameanguka na binti. Oh, watu wanashangaa. Na yule naye. Swala ni kwamba haya mambo hayapo katika sifa za kwamba za kufahamika na watu na umashuhuri na kuwa na watu wengi na nini. Haya mambo yamekaa katika mambo ya msingi kukaa nayo. Unamjua Mungu. Mwingine akasema kwamba ni majaribu amepitia yuko nayo. Yesu anasema majaribu yako duniani inakupasa uyashinde. Unaona? Na majaribu yapo kwa sababu yanawatesti watu. Je, wamempa maisha yao Kristo au hawajampa maisha yao Kristo? Wamekuwa katika Mungu au hawajakuwa katika Mungu? Kwa hiyo you have to receive the word of God. Ukiwa una tabia za hasira, una tabia za kutukana, nilifundisha mara ya mwisho pia kuhusu patterns katika ulimwengu wa roho, au naweza nikasema circles au mizunguko katika ulimwengu wa roho, kwamba unabidi ujijengee tabia kuwa na mahusiano na Mungu kila siku, kwa sababu kuna vitu haviwezi vikavunjika kwenye maisha mpaka umekuwa na muda fulani wa kutosha na Mungu, na kuna vitu haviwezi vikazaliwa kwenye maisha yako mpaka umekuwa na muda fulani wa kutosha na Mungu. Kwa hiyo mojawapo ya sehemu ambayo unapokuwa unasoma neno la Mungu, imagine kila siku mwezi mzima unasoma neno la Mungu non-stop, kila siku unakaa unasoma neno la Mungu. Sasa imagine kila siku mwaka mzima unasoma neno la Mungu. Sasa imagine miaka 10 kila siku unasoma neno la Mungu. Neno la Mungu linazoezwa kwenye roho yako, inakuwa ni sehemu ya maisha yako. Ninaamini kwamba, and this is funny, najua inachekesha, lakini mimi ninaamini hivyo. Ninaamini kwamba Mungu aliweka mlo wa chakula wa kila siku katika mwili. Kwa sababu Mungu aliweza kutufanya tuwe malaika, ili kutukumbusha kwamba tunahitaji neno la Mungu kwa ajili ya roho zetu. Kwa hiyo tunahitaji neno la Mungu kwa ajili ya roho zetu. Sasa mtu kama hawezi kusahau kula, unaona, umekaa siku, huwezi kukaa siku mbili umesahau kula. Kwa nini unasahau kusoma neno la Mungu? Naiachia hapo, ni swala la kufikirika. Haleluya. Kwa nifuate notes zangu vizuri. Ukisoma neno la Mungu inakusaidia kupokea imani. Imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Tunajifunza hivyo kwenye maandiko, lakini pia Yohana 15 mstari wa 7 tutasoma hapa, very powerful thing, something very powerful. Yohana sura ya 15 mstari wa 7 inasema hivi: ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Sasa ngoja niendelee na mstari wa 8. There's something very powerful I want us to get. Yohana sura ya 15 mstari wa 7. Oh, thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Yohana 15.
Mstari wa 7. Sasa angalia mstari wa 8. Hivyo utukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Sasa sikia anasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo utukuzwa Baba ndani yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Sasa Bwana Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba maneno yangu yakikaa ndani yenu, of course automatic Yesu yeye atakaa ndani yetu. Sasa na maneno yetu, maneno yake sisi tukiamua kwamba yakae ndani yetu, kwamba tutamwomba Baba kwanza tutatendewa, pili tutazaa matunda sana. Lakini anasema kitu cha tatu cha muhimu kuliko hata mimi nadhani matunda na kuliko hata nadhani ni kuliko nini, kuliko mstari wa 7 anavyosema kwamba muombeni mtakalo lolote mtatendewa. Nadhani kitu cha muhimu sana kwangu kuliko vingine vyote, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, sasa nyinyi hamjawa wa kutosha kuwa wanafunzi wangu mpaka pale ambapo mimi nitakaa ndani yenu na maneno yangu yatakaa ndani yenu. Sijui unanielewa kwamba Mungu alikuwa ana value wanafunzi wake. Bwana Yesu ana value wanafunzi wake kwamba maneno anayoyafundisha, the word of God, the teachings is giving, mafundisho anayowapa yakae ndani yao kuliko wao kuwa wanafunzi, naweza nikasema. Kwa ili wa qualify kuwa wanafunzi lazima maneno ya Mungu yakae ndani yao. Sasa nakuja na Luka kwenye kitabu cha Matendo 1:8. Yesu anawaambia wanafunzi wake, hamtakuwa mashahidi wangu mpaka mtakapopokea Roho. Sio? Matendo 1:8. Nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Alafu anaendelea kuambia kwamba you shall receive power of the Holy Spirit has come upon you and you shall be my witness. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Kwa ili kuwa shahidi wa Yesu lazima uwe umejaa Roho Mtakatifu. Ili uwe mwanafunzi wa Yesu lazima maneno ya Mungu yakae ndani yako. Kwa hiyo unaona kimsingi hauwezi ukawa shahidi kama wa Yesu kama hujawa mwanafunzi wa Yesu, which means hapo Mungu anaunganisha the spirit, the word and the spirit, neno na roho. Sasa utendaji kazi wa Roho Mtakatifu kwenye maisha ya mtu na utendaji kazi wa neno kwenye maisha ya mtu vinaenda pamoja. Ni sawasawa na miguu miwili. Mtu alikuwa na miguu miwili, neno na roho, the word and the spirit. Yesu alisema what I teach you, maneno ninayofundisha ninyi ni roho. Kwa it's word and spirit. You can't, huwezi ukaenda kwa neno tu na huwezi ukaenda kwa roho tu, lazima uende kwa neno na kwa roho. Ukitembea na mguu mmoja utakuwa na lip, hautafika mbali. Ukienda na neno tu utakuwa na lukaluka, hautafika mbali. Ukienda na roho tu utakuwa na lukaluka, hautafika mbali. Kwa ili utokee uamsho, lazima neno, there must be, yani lazima kuwe na neno na roho vikutane kwa nguvu. Boom. Ndipo anatokea uamsho. Something very powerful. You must study. Lazima usome neno la Mungu. Lazima ujizoeze kusoma neno la Mungu. Lazima ujiwekee tabia ya kusoma neno la Mungu. Na kuna hatari moja kubwa sana, huwa anakutana na watu ambao wanasema mimi ni maombi tu, mimi maombi, yani ye maombi ndio ya msingi. Asomi neno la Mungu, anatamani ya deep kwenye maombi. Sasa ni hatari sana kutokujua neno la Mungu, kutokusoma neno la Mungu na kukaa kwenye maombi, kwa sababu hii ni miguu miwili. Neno la Mungu ni taa. Neno la Mungu ni taa. Ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Nadhani ni Psalms, Zaburi 119 mstari wa 11 au wa 15, some among the, kati ya hizi verse mbili. Neno lako ni taa miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Kwa neno la Mungu ni taa. Kwa unapoingia kwenye ulimwengu wa roho, unapoingia kwenye kuomba kwa mfano, unaingia kwenye ulimwengu wa roho, your spirit becomes active. Roho yako inakuwa active ikishirikiana na roho na roho wa Mungu. Unaingia kwenye ulimwengu wa roho kwa sababu unatamka maneno ambayo hujui yanaenda wapi. Kwenye kawaida inaishia kwenye paa ya nyumba yako, au kama unaomba kwa sauti inaishia kwenye ulingo wa sehemu unayoomba. Unaingia kwenye ulimwengu wa roho. Sasa ukiingia kwenye ulimwengu wa roho, nini kitakufanya Bwana Yesu aweze kuwa point of contact, yani uweze kupata contact, uweze kukutana na Yesu unapoingia kwenye kuomba? Ni neno la Mungu, kwa sababu ni taa miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Kwa unapoingia kwenye ulimwengu wa roho, ili unapoomba, unaingia kwenye ulimwengu wa roho, unaposet kwenye ulimwengu wa roho, ili roho yako iweze kuwa directed kwenda kwa Bwana Yesu Kristo, lazima uwe na neno la Mungu. Usipokuwa na neno la Mungu, Unaweza ukaingia kwenye kuomba, unakutana na watu wameingia kwenye kuomba wakakutana na mapepo, au mtu anaanza kuleta nabii ambazo unaziona hazijakaa sawa, yani mpaka anakuja na vuruga kanisa. Mara nyingine unakuta mtu, nakumbuka mtu mmoja alikuwa anatoa ushuhuda, yani huyo mama ndio alikuwa anamchukulia yani ni nabii pale kanisani, yani anatoa unabii hamna mchezo. Siku moja huyo pastor, namfahamu jina sitamtaja, akaenda kuhubiri kwenye hilo kanisa. Ameanza kuhubiri yule pastor, fika muda wa maombi kaachilia fire. Huyo mama ambaye ndio nabii kanisani, pepo zikalipuka. Kemea pepo yule mama, toa pepo yule mama kabisa. Na ndo kanisa zima walikuwa wanamsikiza, Roho Bwana anasema, yule mama wanakaa kimya kanisa zima, mama anatoa prophecies. Na huenda zingine zilikuwa zinakuwa za kweli kwa sababu mapepo wanajua mambo yanayoendelea pia. Lakini hakuwa amekaa, kanisa na lenyewe lilikuwa limekosa macho ya kiroho. Anyways, usiende huko. Lakini yule mama huenda sincerely alikuwa anatamani kuomba, lakini alikuwa hajakaa kwenye neno la Mungu, hilo na uhakika. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana sana kukaa kwa neno la Mungu mtu binafsi. Pia inakuwa inakusaidia kukaa kwa neno la Mungu. Kuna namna unavyozoea kusoma neno la Mungu unalifanya kwa, simaanishi kuzoea kuchukulia kitu cha kawaida au value ya chini, yani kuzoea na kuifanya iwe tabia yako. Unapokuwa unasoma neno la Mungu kwa muda, neno la Mungu linaanza kuwa sehemu ya moyo wako, sehemu ya tafakari yako. Kwa hiyo unapokuwa sehemu ya tafakari yako, hata mara nyingine unakuta umeenda sehemu unaimba wimbo wa praise kabisa, watu wote wanaimba mitandaoni, maelfu na maelfu wana follow wimbo, lakini unaangalia wimbo hujakaa sawa sawa neno la Mungu. Siwezi kuzitaja hapa baadhi ya nyimbo, huenda unaziimba. Lakini sio kwamba uanze kuzuia huu wimbo usiimbe, huu wimbo usiimbe, lakini roho yako inajua kwamba hiki sio sawa, na uwezi kumwambia mtu mwingine sometime, la sivyo muwe mna naye awe ni mtu ambaye amejizoeza kwenye neno, kwa sababu utakapomwambia atakuona ni adui au ataona huyu hapa bwana anajaji watu wengine. Inafuatana na roho ya Mungu alikuwa amemfunulia vipi. Sasa unawaza inawezekanaje wimbo wa kiroho roho ya Mungu amemfunulia kinyume cha neno la Mungu? Na kama na haitakuwa kwako peke yako, hata mtu mwingine ambaye amejizoeza kwa neno la Mungu, naye ukikutana naye ukamuuliza, atakwambia bwana, mimi mwenyewe ule wimbo unaona kama hujakaa kwenye neno la Mungu. Mke wangu anani challenge sana kwenye nyimbo. Nakuta tumepita sehemu tukasikia wimbo, anaanza kuniambia hivi wimbo unaona hapa uko hivi na hivi na hivi. Then nafikiria okay, yes, ni kweli. Kwa nini wewe umeamua kuimba hivi? Kwa nini wewe umeamua kuimba hivi? Mara nyingi sana, na huwa tuna discuss sana ikitokea vitu kama hivi, na sio kwamba tuna discuss kwa nia mbaya. No, ni kwa sababu hazipo kwenye neno la Mungu, na huwezi ukakilazimisha kitu kipo kuwepo kwenye neno la Mungu. Tena fuatana na mtunzi. Je, mtunzi analijua neno la Mungu? Kwa sababu mtunzi asipolijua neno la Mungu ataimba wimbo ambao haupo sawa sawa na neno la Mungu, na ataupromote, na wale wote ambao wataona huo wimbo ni sawa sawa, na wenyewe pia hawalijui neno la Mungu. Kwa hiyo wanaimba na kufurahi na kuruka pasipo na Mungu ni wa rehema sana, unajua. Anaweza akawaacha watu na akawabariki watu hivyo hivyo, lakini sitaki kwenda sana huko. Lakini sio vizuri sana kuishi na maisha ya kiroho ukiwa unategemea rehema za Mungu. Sisi tulioko tunaishi kwenye neema ya Mungu. Kwa hiyo ni hatari sana kuto kulijua neno la Mungu. Unaweza ukaenda sehemu ukakutana na mhubiri, anahubiri kitu fulani kwa nguvu. Unajua sio wote wanaofanya, nimegundua kwamba sio wote wanaowachaji watu hela wakati wa maombezi au wanafanya vitu vya ajabu ajabu makanisani, hadi imekuwa ni aibu watu waliokoka kwenye mitandao, yani vitu vinavyofanyika ni aibu. Sio wote wanafanya kwa sababu wana nia kupata pesa au wana nia kuibia watu. Sio wote wanafanya hivyo. Wengine kimsingi wanadhani kwamba ni sahihi. Kwa nini wanadhani kwamba ni sahihi? Kwa sababu hawalijui neno la Mungu, na kwa sababu waliona wengine wanafanya nao wakaiga, ni kwamba hawalijui neno la Mungu. Kwa hiyo na wengine pia wakawafuata hao kwa sababu nao ni washirika ambao wako pale, sio kwa sababu kimsingi wanatamaa sana ya vitu vya duniani, ila ni kwa sababu hawalijui neno la Mungu. Na kimsingi mazao ya kutokulijua neno la Mungu yanasababisha tamaa za duniani ziwe ni kubwa. Kwa mtu anakwenda kanisani kwa sababu anatamani akapokee kitu ambacho kitamsaidia kwenye maisha yake ya duniani. Sasa unaanza kuwaza, mbona kama hiyo ndio inakuwa ni desire? Badala ya kwenda kwenye nyumba ya Bwana, desire ni kukutana na Yesu abadilishe maisha yako. Hiyo vitu vingine, Yesu ukinipa gari, ukinipa familia, ukinipa nyumba, ukinipa vyote hivi, asante Yesu. Usiponipa ni asante. Sababu kimsingi hata Watanzania wengi ambao hawana magari ni wengi kuliko wenye magari. Watanzania ambao wamejenga nyumba Dar es Salaam ni wengi kuliko ambao hawajajenga nyumba. Sasa ina maana wote hawa hawaendi mbinguni, hawa hawana mahusiano mazuri na Mungu. Unaweza kukuta kwamba sio kweli. Kwa hiyo shetani anajaribu kuleta vitu ambavyo vinawatoa watu kwa neno la Mungu. Ukilijua neno la Mungu, unaishi maisha ambayo yanakuwa ni mepesi katika mahusiano yako na Mungu, inakuwa ni marahisi zaidi.
Woo, haleluya. Natamani nitumie muda mchache kwenye kuelezea kuhusu umuhimu wa kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu linapokuwa karibu, I mean, uamsho unapokuwa kwa mtu, neno la Mungu linaanza kuwa karibu automatically, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho neno la Mungu lina yani uamsho unapoanza kwenye maisha ya mtu, neno la Mungu automatically unaanza kuliona linakuwa karibu. Napenda story moja ya mtu anaitwa mfalme mmoja anaitwa Yosia. Utasoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 22, 23 sana sana. Mfalme mmoja mashuhuri sura ya 23 anaitwa Yosia. Yosia alikuwa ni mfalme aliyetabiriwa atazaliwa mtoto ataitwa Yosia ambaye atawarudisha Israeli kwa Mungu na namna hiyo. Akaja akazaliwa Yosia. Yosia alipozaliwa akaanza kuwarudisha watu kumtafuta Mungu, akaanza kujenga mahali palipobomoka, ambao leo unaweza kainterpret kama maombi. Akaanza kujenga mahali palipobomoka, akachukua fedha ambazo kwa nyumba ya Mungu waende kujenga hekalu mahali palipobomoka. Na baadaye walipokuwa wanaendelea kujenga, Biblia inasema kwamba Hilkia ambaye alikuwa ni kuhani akaenda, alipokuwa kwenye utumishi wake kwa nyumba ya Mungu, akaona kitabu ambacho ni kitabu kipindi hicho tunasema ndio neno la Mungu, kitabu cha the Torah au kitabu cha nini niseme, kitabu naweza kusema kitabu cha mafundisho ya neno la Mungu ambayo alikuwa maagizo ya Mungu, akikuta hekaluni. Alipokuta kile kitabu akakipeleka kwa mfalme na wakakisoma mbele ya mfalme. Waliposoma mbele ya mfalme, mfalme akararua mavazi yake, akatuma watu waende wakamuulize nabii wa Mungu kwamba nini kinaenda kutokea. Sasa unaona, revival came, uamsho ukaja, neno la Mungu likaja. Yosia baada ya kuwa kuongozwa neno la Mungu, Biblia inasema kwamba baada ule uamsho uliotokea katika siku za Hosea haikufanyika ile Pasaka kama ambavyo Pasaka ilifanyika, yani tracing back, kurudi nyuma, wanarudi nyuma kwamba kipindi cha Musa ndio ilifanyika ile Pasaka ambayo ilifanyika kipindi cha Yosia. Kwa nini? Uamsho mkubwa ukatokea, na baada ya uamsho mkubwa kutokea, Pasaka ikaja kufanyika. Na Pasaka ni nini? Kristo Yesu. You see? Panapotokea uamsho, neno la Mungu kumjua Yesu Kristo. Very powerful. Imeandikwa, unaweza kusoma hicho kitabu, kitakubariki sana. Unapokuwa katika uamsho, moja ya vitu ambavyo vinaua sana uamsho ni kukosekana kwa neno la Mungu. Watu wanapokuwa umeenda, let me say, umepata retreat ya kwenda kumtafuta Mungu, ukapata moto wa Mungu kwenye maisha yako binafsi, ukirudi, you must stay in the word of God. Lazima ukae kwenye neno la Mungu. Sasa hapa naongelea kwenye uamsho binafsi sana sana. Lazima urudi ukae kwenye neno la Mungu. Usipokaa kwenye neno la Mungu, haitachukua muda, itapotea. Utaanza tena kwenda kutafuta tena, mbona ule moto nimeupoteza? Umekosa neno kwenye maisha yako. Kwa you have to eat the word of God. Unapokula neno la Mungu unapata misuli ya rohoni. Na unapopata misuli ya rohoni unaweza kwa survive kwa muda mrefu. Petro wa kwanza sura ya pili, utasoma Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa pili. Lakini pia neno la Mungu husaidia sana kuchipusha, naweza kusema kuchipusha visima vya uamsho kwenye maisha yako. Alafu ukivichipuka visima vya uamsho kwenye maisha yako, yumkini sometimes mtu anaweza akawa anajihisi kukosa nguvu katika roho, anaweza akajihisi kukosa nguvu katika roho. Hata mimi sometimes huwa naamka naona kama what is this, mbona ninafanya nini? Ninakuwa naona kama am I wasting my time, napoteza muda tu, huenda kwa nini nafanya kazi ya Mungu? Kuna nyakati naamka asubuhi nikiwa nawaza hivyo au unaweza kuwa unapitia magumu pia ikatokea wakati kama huo. Sasa inapokuwa zimetokea nyakati kama hizo, kusoma neno la Mungu hakutakiwi kuwa kusoma neno la Mungu kwa sababu unajisikia vizuri au unajisikia vibaya. Kama nilivyosema, maombi na neno la Mungu ni kama miguu miwili inaenda pamoja. Hautakiwi kuomba au kutumia muda na Mungu kwa sababu unajisikia vizuri au unajisikia vibaya. Wewe unajisikia vizuri, wewe unajisikia vibaya, inabidi utumie muda na Mungu, inabidi usome neno la Mungu. Yaani wewe unajisikia furaha, wewe unajisikia huzuni, wewe unajisikia kuchukia, yani whatever you, yani haina mahusiano na feeling. Kuna wakati wanaenda mbele za Mungu, naweza nikatumia muda mrefu alafu ni sijisikii kitu chochote kabisa.
Lakini haimaanishi huo muda Mungu hasikii chochote unapokuwa unaomba. Haimaanishi huo muda umekuwa less of a child of God, umekuwa sio mwana wa Mungu ipasavyo. Hapana. Kwa hiyo wewe endelea kutumia muda wako kusoma neno la Mungu hata katikati ya kuto kujisikia vizuri, kwa sababu ule ndio wakati ambapo unaichochea roho yako kujenga misuli zaidi, unaichochea roho yako, una visima unavinyanyua kwenye maisha yako. Na napenda sana kwamba neno la Mungu linasaidia mtu unaposoma neno la Mungu unakuwa unapata focus, unakuwa unapata namna ya kumtazama Kristo. Unapokuwa unapata namna ya kumtazama Kristo, ni rahisi uamsho kutokea kwenye maisha yako, hata kama unajihisi moyo umeinama kidogo, ni rahisi uamsho kutokea au kuamshwa tena kwenye maisha yako, kwa sababu unaposoma neno la Mungu unakuwa unamtazama Yesu. That's very powerful thing. Unaposoma neno la Mungu unakuwa unamtazama Yesu. The conclusion of the Bible, kwa Biblia, tukisema Biblia kwa neno moja inazungumzia nini? Kwa neno moja inamzungumzia Yesu. Biblia kwa neno moja inamzungumzia Yesu. Hata kusema inazungumzia plani ya wokovu, neno lenyewe wokovu linatokana na neno Yesu. Kwa hiyo Yesu, Yeshua, Mungu anaokoa. Kwa hiyo wokovu, the Bible is the plan of salvation. Now the plan of salvation, plan ya wokovu ni Yesu Kristo. Ndiye center ya wokovu. Kwa Bible center yake kila kitu ni Yesu. Kwa hiyo unabidi usome Biblia. Unaposoma Biblia unakuwa unamtazama Yesu. Na nitaongelea kidogo. Napenda sana kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza, tutasoma hiyo. Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ngoja nisome. Thank you Holy Spirit. Basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano tuliyowekwa mbele yetu, yaliyowekwa mbele yetu. Sikia hapa anachosema sasa. Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Mstari wa 3, maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu. Kwa ukimtazama Yesu hautachoka na kuzimia moyo wako. Ukimtazama Yesu na kumtafakari sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii, hautachoka wala hautazimia moyo na dhambi haitakuzinga. Napenda sana mstari wa kwanza anazungumzia habari za mashahidi hawa. Anasema tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii ambao amewataja kwenye kitabu cha Waebrania hicho sura ya 11. Anamalizia kutaja katika Waebrania sura ya 11. Sura ya 12 anasema tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Lakini hasemi mkiwatazama wale mashahidi. Amewataja kuanzia Ibrahim, amemtaja Sara, amewataja kina Daudi, ametaja mashujaa wa Daudi, ametaja mashujaa mbalimbali wa imani ambao wametembea katika Mungu, manabii wamefanya mambo makubwa, ishara, miujiza, maajabu. Amesummarize kwenye hicho kitabu cha Ebrania 11. Ebrania 12 tungesema labda tukichukulia mifano, tukiitazama hii mifano, lakini hasemi tuitazame hii mifano. Anasema ni kweli tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii. Mstari wa pili, tukimtazama Yesu, sio tu tukimtazama na kumtafakari. You need to study the word of God. Utakapomsoma Biblia utamfahamu Yesu. Sasa mwingine anasema kwamba mbona unaongelea kuhusu kumtazama Yesu? Sasa wewe unadhani kwamba unamtazamaje Yesu? Unaanza kwani Yesu utamuona kwa macho kwamba utaanza kumtazama na kumtafakari? Hiyo ni kwa sababu Biblia kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki, Mwanzo mpaka Malaki, message ni kwamba, kwa ufupi message ni kwamba yule anayekuja ndio Yesu. It is, inanyosha kidole, yule anayekuja ndio Yesu. Mwanzo mpaka Malaki. Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, kaenda kule Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli wa kwanza, kote Samueli wa pili, ukaja manabii wakubwa kina Yeremia, kina Danieli, ukaja manabii wadogo, wote pointi yao wananyosha kidole, iwe ni kwa mifano ya maisha yao. Tunaona kina Musa, mifano ya maisha yao, wameplay picha ya Yesu ya miaka inayokuja. Kina Yusufu wameplay picha ya Yesu ya miaka inayokuja. Ukitazama maisha yao yote na huduma zao zote walizozifanya, zote kazi yake ilikuwa ni kuleta unabii kwamba anayekuja anaitwa Yesu. Huyo atakapofika huyo muangalie, atakapokuja huyo mumtazame. Kitabu cha Mathayo, Marko, Luka na Yohana, hivi vitabu vinne, the Gospels au vitabu vya Injili mashuhuri. Hivi vitabu kazi yake ni kusema huyu ndiye Yesu, mtazameni huyu. Behold the Lamb of God who takes away the sins of men. Tazama mwanakondoo wa Mungu achukuae dhambi za ulimwengu, ni huyu hapa. Kutoka kitabu cha Matendo mpaka kitabu cha Ufunuo, kazi yake kubwa ni kutuonesha kwamba yule aliyekuwepo kitabu cha Mathayo, Marko, Luka na Yohana, huyo ndiye Mwokozi wa ulimwengu, mtazameni yule. So the entire Bible ni kazi yake ni kumtazama Yesu katika wakati uliopita, katika wakati uliopo na katika wakati ujao, ukipoint back kwa wakati ambao umepita. Mtazameni yule, mtazameni Yesu. Kwa hiyo unatamani kumjua Yesu, unatamani kumjua Mungu vizuri kwa undani. Sababu mwingine anasema nitafahamuje Mungu Baba wakati inabidi nimfahamu Yesu? No. Yesu ndiye expression. Jesus is the expression of God. Yesu ndiye sura ya Mungu kwetu. Kwa nataka kumjua Mungu, Yesu anawaambia wanafunzi wake, anawaambia tutuoneshe Baba, anawaambia mpo na mimi siku zote, afu naambia niwaoneshe Baba. Anionaye mimi amemwona na Baba. Kwa hiyo na sisi how are we going to, tutaendaje kumfahamu Yesu zaidi? Tutaenda kumfahamu Yesu Mungu zaidi kwa kumsoma na kumfahamu Yesu zaidi. You have to study Jesus. When you study Jesus, when you study the word of God, unaposoma neno la Mungu unamjua Mungu vizuri, unamjua Roho Mtakatifu vizuri. Kimsingi kazi ya Roho Mtakatifu ni kumtukuza au kumtestify, kumshuhudia, is to testify of Jesus. Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Unaona, hata Roho Mtakatifu leo kazi yake ni kutuambia habari za Yesu. Hata Bwana Mungu Baba alivyokuwa akizungumza katika Agano la Kale ni kuambia anakuja mwanangu atakuja kuwapa wokovu. Hallelujah. Sasa this is very powerful. Jitahidi sana kusoma neno la Mungu kwa sababu unaposoma neno la Mungu, usisome neno la Mungu. Sasa naenda kuangalia anyways mambo ya kuzingatia katika kusoma Biblia. Naenda kumalizia kwa hiyo sababu ya muda. Hallelujah. Mambo ya kuzingatia katika kusoma Biblia. Kitu cha kwanza, unapoenda kusoma Biblia inabidi usome Biblia kwa moyo mweupe. Soma Biblia kwa moyo mweupe. Kwa nini nasema soma Biblia kwa moyo mweupe? Watu wengi wanasoma Biblia wakiishikilia dini yao. Kwa sababu hataki, anaposoma Biblia hataki hata kidogo kukosana na mafundisho ya dini yake. Kwa hiyo anaisoma, lakini anasoma mguu mmoja ndani kwenye Biblia, mguu mmoja umekaa kwenye dini. Kwamba ninaisoma lakini ikitokea Biblia imepingana na dini yangu, nitaenda kutafuta utafsiri wa ili andiko ambao unakaa sawa sawa na dini yangu. Sasa hiyo ni changamoto kidogo, inafanya watu wasimjue Mungu vizuri, kwa sababu uwezi ukamlock Mungu kwenye dini alafu unakuwa unatafuta kumjua. Kwa neema na rehema za Mungu, Mungu anaachilia bado watu waendelee kumfahamu Mungu, lakini unakuwa limited, unakuwa unashindwa kufikia sehemu ambayo Mungu anatamani wewe uwe. Sasa wengine wanasema kwamba hivi hapa nilipo pananitosha, sidhani kama kuna sehemu nyingine ambayo Mungu anataka mimi niwe. Kama Mungu anataka niwe sehemu, nadhani hapa pananitosha. Sasa ni kwa sababu mara nyingine Ibilisi huwa anatumia kutokuelewa, na kimsingi shetani anatumia kutokuelewa. Anatumia sana kutokuelewa ili watu wawe wajinga, kama tulivyosoma, ili watu wawe wajinga wafungwe katika ujinga wao. Tumesoma katika kitabu cha Efeso, wafungwe katika ujinga wao. Lakini sio mpango wa Mungu watu wawe wajinga. Ni mpango wa Mungu watu wamjue sana Mungu, wamfahamu Mungu, wamjue Kristo Yesu, waujue uzuri wa Yesu, wafahamu Biblia vizuri, wafahamu mahusiano yao na Mungu yakoje, wamfahamu Mungu yukoje. Kimsingi cha muhimu sana sana kujua ni Mungu yukoje. Cha msingi sana kujua sio mimi nikoje. Cha msingi sana kujua ni kwamba Mungu yukoje. Unapojua kwamba Mungu yukoje, then unapata picha nzuri ya kwamba mimi nikoje. Sababu mimi ni sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo yeah, soma Biblia ukiwa na moyo mweupe. Usisome Biblia ukiwa una vitu vingi kichwani ambapo background yako ulifundishwa hiki na ulifundishwa kile. Sio kwamba ni vibaya kufundishwa. Kimsingi ni vizuri sana kufundishwa Biblia. Na hata kanisa la kwanza tumesoma walijifunza Biblia kwa kujikita katika mafundisho ya mitume. Japo sasa hivi hatuwezi kusema mafundisho ya mitume ndio kukaa chini ya wachungaji, no. Mafundisho ya mitume sasa hivi ni neno la Mungu Biblia, lakini kukaa chini ya wachungaji au chini ya fundisho fulani inaweza kukusaidia. Lakini angalia sana unaposoma Biblia, tafadhali jitahidi sana usisome ukiwa na misingi yako. Na Biblia inabidi jijibu yenyewe. Sasa mwingine anasema kwa unasoma Biblia lakini na vitabu vingine pia ambavyo vinakusaidia wewe kuijua Biblia. Sasa Kusaidia kujua Biblia haimaanishi vi replace Biblia pale ambapo inaonekana vinapingana na Biblia. Let the Bible speak for itself. Biblia ijisemee yenyewe. Yesu hahitaji msaada wa kusemewa. Kitu kingine, usomaji wa Biblia, jitahidi unaposoma Biblia usome Biblia ukiwa na malengo binafsi. Soma Biblia kwa ajili ya kumjua Kristo. Sasa watu wengi wanasoma Biblia wanasema unaumwa sasa uwe na vifungu vya kusimamia. Kwaenda kusoma Biblia katafute vile vifungu vya kusimamia. Biblia sehemu fulani inasema hivi, anaenda kukariri hivyo vifungu vinne. Kwa hiyo anaanza kuishi na hivyo vifungu, anaishi na hivyo vifungu, anaishi na hivyo vifungu. Miezi mitatu anasoma tu hivyo hivyo. No, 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 no. Soma Biblia kumfahamu Kristo. Sasa kusimamia vifungu sisemi kwamba ni mbaya, ni vizuri. Na mimi mara nyingine huwa nakuwa na vifungu nasema Mungu neno lako nasema hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini huo sio msingi wa kukariri Biblia ili kuweza kujua vifungu. Kimsingi kukariri Biblia Mathayo 5 mstari wa ngapi? Sio kwamba ndio mtu anakuwa jua Biblia. Kimsingi Biblia ilivyokuwa inaandikwa hata haikuandikwa hivyo vifungu. Hivi vifungu vimekuja baadaye ili kutusaidia kuanza kuchambua Biblia. Lakini Biblia haikuandikwa na Mathayo 5 mstari wa ngapi? Ngapi sijui mstari wa ngapi. Hiyo hata haikuwepo. Kwa hiyo usijikite katika kukalili kule kwa kukalili kwa namna ya kimwili. Jikite katika kumjua Mungu kupitia neno la Mungu, Biblia. So unabidi usome Biblia ukiwa na nia ya kumjua Mungu, ya nia ya kumjua Kristo. Uwezi ukawa na njaa ya uamsho, mwingine anaenda kutafuta vifungu kwa ajili ya kupambana na maadui. Kwa ametafuta vifungu pale vinne, amekamata navyo. Na ndio maana watu wengi sana Zaburi wanayojua ni Zaburi ya 91. Kwa nini? Ni kwa sababu wanaona kama anaenda kulala usiku, anaogopa, anaenda kazini, anaogopa atamloga. Kwa hiyo mtu anaishi maisha ya Kikristo lakini yuko defensive, anajaribu kujilinda na vitu vingine. Wakati ukiishi maisha ya Kikristo hauwi defensive, unakuwa offensive. Ukiwa na mahusiano na Mungu makubwa, niseme mazuri, niseme makubwa. Ukiwa na mahusiano na Mungu mazuri, unakuwa offensive. Manake unapokuwa unafanya unaomba, unapokuwa unafanya nini, nguvu za giza huko zinaharibika. Sio swala la kwanza kujilinda na, yani wewe una Zaburi 91 watu wengi sana wanaifahamu na kuikalili kwa sababu watu wanatamani uzima na wamejaa woga. Sasa mtu anaenda mbele za Mungu kuomba kwa sababu ana woga. Sasa Timotheo wa kwanza inasemaje mstari wa 7, 1:7. We did not receive, hatukupokea roho ya woga bali ya nguvu na upendo na kiasi. Sasa wewe unatumiaje woga tena ukamata maandiko? Bwana sifiwe. Jitahidi kusoma neno la Mungu ukiwa na nia ya kumjua Kristo. Pia ni vizuri kusoma Biblia hata kama unasoma Biblia katika namna tofauti tofauti, pia ni vizuri kusoma Biblia kutoka mwanzo mpaka Ufunuo. Jitahidi sana usome Biblia kutoka mwanzo mpaka Ufunuo. Sio unasoma leo Yeremia, kesho unaenda Mathayo, kesho kutwa unarudi Matendo ya Mitume, unaenda Matendo ya Mitume tena unaenda kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Hasa unakuwa hauijui ile plan ya salvation inavyo flow vizuri. Kwa hiyo unakuwa, kwa sababu Biblia imepangwa katika namna imsaidie mtu kujua kutoka mwanzo mpaka mwisho ile Bwana Yesu flow ya mpango wa wokovu umeendaje mpaka kufika Ufunuo. Kwa hiyo unaposoma Biblia jitahidi sana usome mwanzo mpaka Ufunuo. Na watu wengi wanakwama kusoma mwanzo mpaka Ufunuo. Na sababu wanakwama kutoka mwanzo mpaka Ufunuo ni uvivu tu. Na shetani anatumia uvivu. Kwa hiyo ukiwa Mkristo umekaa zaidi ya miaka 3 kwenye wokovu, haujasoma mwanzo mpaka Ufunuo, una tatizo. Kama ulikuwa hujui, yani inawezekana ulikuwa hujui. Sasa kama leo ulikuwa hujui, leo nimekwambia. Nenda soma Mwanzo Ufunuo, acha uvivu. Na hiyo itajibu maswali 95% labda ya maswali kwenye maisha yako, kwenye mambo ya kimungu. Itajibu maswali mengi sana. Watu wengi wana maswali kwenye mambo ya kimungu kwa sababu hawamjui Mungu, hawajui nafasi zao katika Mungu. Kwa sababu kama humjui Mungu huwezi jua nafasi yako katika Mungu. Kwa hiyo ndio maana unakuta unapita sehemu, mtumishi naomba uniombe. Mimi nakutana na watu wengi sana, mtumishi naomba uniombe kuliko nini nini. Lakini ukiangalia hili sio swala la huyu mtu kuombewa, ni swala yeye kukua kiroho. Lakini sasa ndio hivyo, hata ukisema umfundishe huwezi ukachukua masaa ngapi tena kumfundisha, kwa sababu hajasoma Biblia. Ilibidi akasome Biblia, ijue plani ya wokovu. Akijua plani ya wokovu, anamjua Mungu na nafasi yake katika Mungu. Hamna kitu ataogopa kwenye vitu vya kiroho. Kwa nenda akasome Biblia mwanzo mpaka Ufunuo. Weka plan ya kusoma Biblia na ujicommit. Mara nyingine acha hata kula, kwamba sili chakula mpaka nikasome Biblia ili uweze kutimiza. Au silali usingizi. Mimi nijiwekea silali mpaka nimesoma Biblia. Na kuna wakati nilikuwa nasoma na choka, nani ukiangalia Biblia zangu, nadhani niongea pia last week nilimwambia mtu, Biblia zangu nyingi zimechanika.
Biblia zangu nyingi zinakuwa zimechanika. Na sababu ya kuchanika ni kwa sababu wakati mwingine nilipokuwa nasoma nilikuwa na usingizi. Kwa hiyo niliangukia kwenye Biblia au mate aliangukia kwenye Biblia. Kwa hiyo Biblia zangu nyingi ukiona zinakuwa zimechanika chanika hivi. Na tofauti na ninazotumia kuhubiri kimsingi. Lakini mara nyingi unakuta Biblia yangu inakuwa imechanika kwa sababu unatamani, unakuta nasoma, kuna wakati nimerudi usiku nyumbani nasema silali mpaka nimesoma Biblia. Sasa ile unasoma unajipush, unajipush, unakuta umechoka. Lakini nilijiwekea sheria hiyo ili niweze kusoma Biblia. Mara ya kwanza ilikuwa ni ngumu sana, lakini baadaye ikaanza kuwa kama ni kitu kirahisi. Anyways, kitu kingine, usisome Biblia kama ziada. Kuna watu wanasoma Biblia kama ziada. Nadhani sasa hivi sina muda sina kazi ya kufanya, kwa ngoja nisome Biblia. Au naona leo sina shughuli nyingi, ngoja nisome Biblia. No, no, no. Biblia isomwi kama kitu cha ziada. Biblia inasomwa kama ni kitu cha msingi. Unakiwekea nia ya kwamba lazima nisome Biblia. Na pia Biblia, sababu nyingine, kwa sababu Biblia ni tendo la kiroho. Kwa hiyo kwa sababu Biblia ni tendo la kiroho, lazima uisome ukiwa na shauku na nia, kwa sababu lina vita inayopingwa. Pia kuna wengine wanasoma Biblia kwa ajili ya kufundisha wengine tu. Biblia hutaki kusoma Biblia kwa ajili ya kwenda kufundisha wengine. No, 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 no. Soma Biblia kwa ajili ya kukuza kiroho chako. Sasa unaposoma Biblia kwa ajili ya kufundisha wengine, wewe hautapata mafunuo binafsi kuhusu Kristo. Sababu nia ya kusoma Biblia ni ili umjue Kristo Yesu. Mkimjua sana Kristo. So nia ya kusoma Biblia ni kumjua Kristo. Kwa kama unasoma Biblia ili kuwafundisha watu wengine, you are going out of the picture. Unaona, you are going out of the game. Kwa soma Biblia kwa ajili ya kumjua Kristo. Usisome Biblia kwa ajili ya kufundisha watu wengine, kwa sababu kitu cha muhimu kwenye roho yako, kwenye maisha yako wewe, sio utumishi unaofanya kwa ajili ya watu wengine. Yaani ninavyofanya hivi mimi nafundisha mafundisho, sio cha muhimu kwa Mungu kuliko roho yangu. Kwa roho yangu mimi ndio cha muhimu zaidi kwa Mungu. Pia unapokuwa unasoma Biblia kuna wakati mwingine unasema nasoma sielewi. Wewe soma tu. Uelewi kwa sababu hujapata picture kubwa kuhusu Biblia. Kwa unasoma Biblia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo. Ukisema unasoma mstari mmoja na umeditate. No, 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 no. Hata kanisa nini usomaji wa Biblia wa kutoka Agano la Kale haukuonesha kwamba watu wanasoma mstari mmoja na kumeditate siku tatu. Hapana. Kuna kusoma Biblia yote na kuna kumeditate. Kumeditate sasa, okay, umesoma Biblia kiasi fulani, unataka utafakari, ndio unaweza ukashika mstari mmoja au sura moja ukaitafakari. Lakini kusoma Biblia unaweza hata kusoma sura 10 kwa siku moja. Japo sema kwamba ndo unasoma sasa ovyo ovyo, no. Lakini nadhani umeelewa ninachokimaanisha. Soma Biblia ukiwa unasoma ukitamani kufahamu context kwanza, kisha baadaye unatafakari. Kwa kama hujaelewa, endelea mbele, haina shida. Ya mwisho naweza kusema unapokuwa unasoma Biblia, kuna watu mara nyingine watu wanapenda natumia neno over spiritualize au wanatamani kuspiritualize kila kitu, kufanya kila kitu, sijui nisemeje. Mtu asoma Biblia anasema, amesoma Biblia anasema Mungu ameniambia hivi kwamba nisome kitabu fulani tu. Sasa unaposema Mungu amekwambia, umejuaje kwamba Mungu amekwambia au ni mawazo yako? Kwa hiyo unajua Mungu sio mganga kienyeji. Mahusiano na Mungu na mwanadamu sio mahusiano ya fanya hiki na fanya hiki. Yaani sijui unanielewa. Yaani au kusikiza sauti ya Mungu. Watu wengi sana wameniambia Mungu ameniambia hiki na hiki na hiki na hiki, au Roho Mtakatifu ameniambia hiki na hiki na hiki. Lakini unajua tu kwamba unamwambia tu okay, okay, lakini unajua sio Roho wa Mungu amemwambia, sio Mungu amemwambia. Na mara nyingi huwa inatokana na kwamba kiongozi wake wa kidini, huyo mtu wa kiroho, tumie neno wa kidini, kiongozi wake wa kiroho akiwa naye ni mchanga, anapenda kutumia hayo maneno kwa Mungu ameniambia hiki kipo hivi na hivi, na yeye anakuta anaanza kupiki hivyo vitu. Mungu ameniambia hiki kipo hivi na hivi, lakini Mungu hajakwambia hivyo. Hayo ni mawazo yako ulikuwa nayo ambayo ni mazuri na tutaenda kuyafanyia kazi, lakini huenda sio Bwana amekwambia. Kwenye maandiko hivyo hivyo, mtu anaposoma Biblia, Mungu ameniambia mstari fulani ndio nini, Mungu ameniambia inabidi nifanye hiki na hiki. Very careful. Kwa hiyo hayo ndio machache katika kusoma Biblia. Soma Biblia katika context. Mwache Mungu ajifunue wewe mwenyewe. Na Mungu atakapojifunua, wewe unasema kwamba ninadhani nasikia ushuhuda fulani Mungu ananishuhudia kwenye moyo wangu. Maana yake utakapoendelea kusoma Biblia utaanza kudevelop sauti ya Mungu kwenye maisha yako. And that is very powerful namna ya kuitumia. Sasa tuombe. Bwana, asante kwa neema yako, asante kwa mafundisho, asante kwa aliyesikia. Ninakusihi sasa, e Bwana, chochea roho yake ianze kuwa na shauku ya kusoma Biblia katika jina la Yesu, ili akakue kiroho na maisha yake yakabadilike katika jina la Yesu, Kazi zote za giza za kukuzuia usipende neno la Mungu na zikataa kwa jina la Yesu. I decree and declare roho ya kupenda kusoma neno la Mungu na ikukae katika jina la Yesu, na ukamjue Mungu na ukamfahamu Bwana, na Bwana akupe mafunuo katika jina la Yesu, na ukakae katika yeye na ukakue katika yeye na ukamzalie matunda na matunda akapata kukaa, na ukawe mwanafunzi wa Yesu na ukawe ushahidi wa Yesu katika siku hizi za mwisho, in the mighty name of Jesus Christ. Sante Bwana, amen.